The ODM party was meant to conduct county delegates election, and in the morning all the delegates, some of whom are here, reached the polling station, which is at the Mundika Nafaka Center, the aggregation center. The center had been well prepared, but goons came and raided the polling station. People allied to Otuoma, who are not bona fide delegates, came to the polling station wearing t-shirts marked Otuoma. Otuoma himself believed to be a candidate, but he is not even supposed to be a candidate because he's not a delegate.
Yes.
So he came to destroy the elections of Busia County. These delegates had come peacefully. They were prepared to go into the election hall to vote. Then they tampered with the election process, the Otuoma people, by engaging their own members from the county assembly or the county government who work with him to be the ones to read the election register. Yet we had the officials to do that. The returning officer was there who was supposed to do that.
Yes.
Materials for registration, especially the voters register, the delegates register, was snatched from the returning officer, and they started using fake lists in the hall after they had assaulted the chairman of the County Elections Coordinating Committee, Bishop Omkule, and the secretary, Caroline, and the returning officer, Mr. Osiri. So there was no election because all the sub-county or the sub-counties or branches had to leave the election premises because the place was chaotic. The returning officer had been beaten. The chairman of the election commission in the county had been beaten. They will not carry up the election. So they had to go so to seek treatment and other engagements, because now Otuoma was only left there with two sub-counties. All the sub-counties walked out. In our view, the elections have not been done. Otuoma has declared himself the winner without the delegates' votes.
ODM tuko tayari. Kwanza kabisa nataka kusema nasikitika sana kwa kitendo ambayo imefanyika leo, kwa sababu kura unatangazwa, kura hujitangazi. Leo hii kitendo ambayo tumeona kule, kura na mwenye anawania kura ndio amejitangaza, ila wale ambao wanatakana wamtangaze ndio wamepigwa, wameumizwa, wameenda hospitali, wameenda kwa polisi. Sasa swali yangu ni je, huyo mtu ni mshindi ama si mshindi?
Si mshindi.
Mshindi ama si mshindi?
Si mshindi.
Ya pili nataka tuambie Mheshimiwa Otuoma ya kwamba leo hii uchaguzi ambao ilikuwa ni ya kufanya watu kuogopa. Ya kwanza walikuwa wamekuja na maprobox, tuko na picha za kutosha, walikuwa na mapini, walikuwa na mapanga ya kupiga watu na kukatakata watu. Na hiyo pepo tunataka ipate kufanya magani? Ya pili, mimi nataka kuambia gavana ambaye leo hii amejitangaza kwamba yeye ndio mwanachama, yeye ndio mwenyekiti wa ODM. Mwenyekiti wa ODM mpaka sasa hivi ninavyozungumza hapa sio mwingine bali ni Mheshimiwa Godfrey nani? Odanga. Kingine ambacho mimi nataka kusema ni hii. Mheshimiwa gavana, leo hii wakati umeenda kule, mimi nilifika kule mapema. Teso South ndio ilitangulia kuingia. Wakati walianza walitoa list gushi. Walitoa list ambayo sio ile iko kwa website ya ODM. Wakati walitoa list, sisi tukakataa. Baadaye ndio wakatoa list nyingine, tukaingia ndani kama Teso South. Wa pili wenye waliingia walikuwa Wafunyula. Wenye walifuatiwa walikuwa wapi? Wa Budalangi. Butula waliingia wachache, baadaye gavana akaingia na vurugu. Therefore, Tunataka tuconfirm hapa ndio chama ijue sub counties ngapi ziko hapa, vis-a-vis ni sub counties ngapi imechagua nani? Otuoma. Hapa Teso North iko hapa? Teso South iko hapa? Matayos iko? Butula iko? Nambale iko? Funyula iko? Budalangi iko? Sasa tunataka tuulize kama tuko hapa na five sub counties zenye zimetoka zenye hazikuruhusiwa kupiga kura, gavana amepitaje? Otuoma ameshindaje? Ndio tumesema kwa chama hapa Otuoma atakuwa one term. 2027 Otuoma bado atakuwa one term. Na hapa Busia Otuoma bado ni one term. Na sisi hatutambui Otuoma kama chairman wetu wa ODM. Chairman wetu ambaye tunatambua kikatiba ya chama ya ODM si mwingine bali ni Geoffrey nani?
Oku Kaunya ni mbunge kutoka Teso Kaskazini, na mimi nilikuwa nimewania kiti cha SG, Secretary General ya county. Tulipoingia pale, kitu cha kwanza, tulikuwa tumeketi. Nilipofika kwa gate kwanza, nikapata kuwa delegates kutoka Teso North walikuwa wamefungiwa nje wote, na kwa sababu ya vile walikuwa wamefungiwa nje, niliamua kutoa statement wakati returning officer alijaribu kusema anataka kuanzisha process ya election. Nikatoa objection kuwa haiwezekani election kufanyika kama delegates wote hawako, na kuna delegates pia wa sub county zingine waliwachwa nje kwa gate wamefungiwa. Kwa hivyo mimi nilitoka nje na bado hawa hawakuweza kuitwa ndani. Mwishowe tumetoka hapo kama election haijafanyika. Kitu moja nataka kusema, vile mwenyekiti amesema, imekuweko vurugu, na hiyo vurugu ambayo imesababisha mwenyekiti wa election katika county, Bishop Sospeter, kuumizwa mpaka ameenda amepelekwa hospitali pamoja na maafisa wengine wake ambayo walikuwa wanafanya kazi hiyo. Nataka kulaani vitendo vya kama hiyo ya kuleta vurugu. Ningetaka kuomba National Election Board iweze kupanga election upya. Pili,
Ndio.
nataka pia kuomba kuwa wale ambayo walikuja na wakaleta goons kuleta shida waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria,
Ndio.
hasa wale ambayo walifanya assaulting, wale waliumiza wale maafisa wa election waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria, na naomba polisi waweze kuwashika wale wachukuliwe hatua ya kisheria. Kwa hivyo mimi, kulingana na vile imekuwa, hakuna election kamilifu imefanyika. Kwa hivyo tunatarajia National Election Board iitishe an election, na katika hii election iweze kupangwa kwa njia ya taratibu na security enough iweze kuwekwa. Security haikutosha kwa sababu kuna wale ambao hawakuwa members, goons wanaingia ndani mpaka inakuwa ngumu. Kwa hivyo sisi tunaomba election board tayarishe election nyingine, maximum security iweko na hata venue iwekwe venue ambayo iko more secure. Kwa hivyo ningependa tu kusema kuwa election ya leo imekuwa ni aibu kwa sababu haijakuweko vile ilitarajiwa na haijafuata sheria ambayo inatakikana. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anasema election imefanyika, such an election is null and void.
Yes.